Jamii na mchezo wa ngao ya jamii uko chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na michezo yao wao ikiwemo ngao ya jamii, ikiwemo michezo ya kombe la shirikisho la Azam Sports, yote hiyo mashauri yake yanajadiliwa na kamati ya mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, si kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania. So issue ambayo watu naona wanajaribu kuunganisha ambapo haiunganishiki ni kwamba walitarajia kuona shauri hilo linatolewa maamuzi kwenye linaonekana kwenye hii taarifa ambayo imetoka leo ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo tunatakiwa tukumbushane, tuelewe kwanza kabla labda hatuja kwenda kulaumu, hatuja kwenda kulalamika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sisi maamuzi ambayo yamefanyika na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania maarufu kama kamati ya saa 72 ni yale ambayo yanahusiana na michezo ya ligi kuu ya NBC ambayo ndio sasa hivi inaendelea, lakini hapo baadaye tutakapokuwa tumeanza ligi ya Championship, tutakapokuwa tumeanza ligi ya First League ile, tutaona pia matukio ya ligi hizo zingine mbili. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba kamati imejadili mashauri yanayohusika nayo. Kamati haiwezi kujadili mashauri ambayo ya michuano ambayo haihusiki nayo. Kwa hiyo watu wasiunganishe taarifa hii na tukio hilo la Enoch Inonga. Kwa hiyo ni mambo mawili tofauti. Naamini kamati ya mashindano ndio ambayo ina mamlaka ya kuzungumzia hilo tukio, si kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi.
Na Boimanda, hapo wakati unaanza kabisa uligusia swala la Mtenje Albano. Je, hili nalo vipi hili? Manake katika taarifa iliyotoka adhabu hii haikumkuta Mtenje. Pengine nini? Kwa nini? Na sababu ni zipi?
Mtenje, wewe unafahamu kwamba alifanya kosa uwanjani. Alifanya kosa uwanjani, kosa ambalo mwamuzi aliliona. Baada ya mwamuzi kuliona alichukua hatua alizoona yeye zinafaa kwa mujibu wa uelewa ama uwezo wake wa kutafsiri hizo sheria 17 za mpira wa miguu. Kamati baada ya kujadili, baada ya kuangalia marejeo ya picha za picha jongeo, iliona kwamba mwamuzi hakuweza vema kutafsiri zile sheria, hakuweza vema kutumia mamlaka alionayo uwanjani kufanya maamuzi kwenye matukio yote kwa kutumia zile sheria 17 za mpira wa miguu. Ndio sababu kamati iliona kwamba moja kwa moja mwamuzi yule amekosea, mwamuzi yule hajatenda haki, ndio sababu ameadhibiwa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba mwamuzi ameadhibiwa kwa kushindwa kutafsiri vyema sheria zile 17 za mpira wa miguu, especially kwenye hilo tukio ambalo linazungumzwa sana siku ya leo.
Nam ni msemaji.